Timu ya mkoa wa Mwanza ya mchezo wa baseball imejigamba kuwa itafanya vizuri baada ya kuwa na maandalizi kabambe ya mashindano hayo yatakayofanyika kitaifa jijini Dar es Salaam ndani ya mwezi huu. Tambo hizo zinakuja wakati timu hiyo ilipokuwa ikifanya mazoezi ya mwisho mwisho kabla ya kuondoka Jumanne hii ili kuhakikisha inafanya vyema katika mashindano hayo yanayoanza tarehe 11, yaani Ijumaa ya hapo kesho, katika viwanja vya shule ya sekondari ya Azania jijini Dar es Salaam. Kabla ya timu hiyo kuondoka kuelekea huko jijini Dar es Salaam, nilipata nafasi ya kuitembelea kambi ya timu hiyo ya mkoa wa Mwanza huko Igoma, nje kidogo ya jiji la Mwanza, na kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya timu hiyo kuelekea kwenye mashindano hayo. Hebu shuhudia hali ilikuwaje huko Igoma. Star TV inatembelea uwanja wa mazoezi wa timu ya Rock City ya mchezo wa baseball wakifanya mazoezi ya kujiandaa na mashindano ya mchezo huo.
Wewe nenda left.
Kocha wa Rock City Helen Prosper anasema timu yake imeanza mazoezi kwa takriban miezi miwili sasa. Kwa hivyo hana shaka na ushindi katika mashindano hayo yatakayozikutanisha timu sita za mikoa ya Tanzania.
Kwenye mashindano kuna kushinda, kushindwa. Hayo yote matokeo tunakubaliana nao, lakini timu yangu iko vizuri na vijana wana hari sana ya kushinda hayo mashindano.
Licha ya timu hiyo kuwakilisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa, bado imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa fedha pamoja na kusuasua ushirikiano na viongozi wa mkoa.
Huu mchezo umesajiliwa mwaka 2012 rasmi. Kwa hiyo mwamko wa viongozi umekuwa ni mdogo kuweza kutusaidia sisi ili tuweze kushiriki. Kwa hiyo unakuta tunajichanga sisi wenyewe pamoja na uongozi wa baseball.
Fred Filipo ni nahodha wa timu ya Rock City akijitamba na kuwatoa hofu mashabiki na wakazi wa jiji la Mwanza kuwa watawakilisha vyema mkoa huo kwa lengo la kutoka na ubingwa.
Sisi tumejipanga vizuri na tumefanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunachotarajia kwenda kule ni kwenda kuchukua kombe kabisa, ni kushinda tu. Kwa hiyo watu mbalimbali waiangalie timu ya Mwanza inaenda kufanya nini kule.
Hata hivyo, licha ya tambo hizo, baadhi ya wachezaji wa mchezo huo wa baseball wametoa kilio chao cha kukosekana viwanja vya mchezo huo na kulazimika kufanya mazoezi katika sehemu zisizo rasmi.
Ukiangalia uwanja wenyewe ndio huu una matope sana, unaona hauko sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kama ingewezekana tukapata uwanja mzuri ambao unafaa, tungeweza kujikimu katika michezo inayokuja mingine.
Tumecheza mpira mingi mingi, ila tumeona tucheze na huu mpira kwa sababu tunahisi unalipa, na hapa nchini nadhani kuna timu chache zinazoenda kushiriki mashindano tunayocheza tunaenda kushiriki sisi.
Mtazamaji, hii ni timu ya mkoa wa Mwanza ya mchezo wa baseball. Siku ya Ijumaa itashiriki mashindano ya kitaifa ya baseball Tanzania, michezo ambayo itashirikisha timu sita. Lakini bado timu hii imekabiliwa na ukata wa mambo mbalimbali vikiwemo vifaa, lakini pia na hata uwanja unaonekana sio halisia ya mchezo huu. Na ndoto za wachezaji hawa ni kuhakikisha wanakuwa kama wachezaji wakubwa wa mchezo huu kama Maria Rovella, Jim Rohring wa kule Marekani. Nikiripoti kutoka kwenye uwanja huu wa baseball huku Igoma, nje kidogo ya jiji la Mwanza, ni mimi Juma Kasim wa Star TV.